Kilo ya chupa 450, ukisema wewe unanunua maji kila mara kwa ile 500 mpaka 700 ni shida. Mnafanyaje sasa kwa ajili ya kupata maji ya kunywa?
Sisi kwa maji ya kunywa tunachukua kama yani kwa huku maskani tunachukua lita 5 ile, tunakaa nacho na kidumu kidogo, tunafanya zamu kwa zamu. Ikishamaliza anachukua mwingine anachota hivyo hivyo, anachota yani kwa zamu kwa zamu. Lakini kwa mtaani huko kuna maji mengi tu ya bomba. Ukichukua ukijaza kwenye chupa, ukitia kwenye chupa yako, unajua hii ni chupa yangu ya kunywa, na unajaza hivyo hivyo, unatembea nalo roba, ukiwa na kiu unakunywa kama kawaida. Na shughuli zinaendelea.
Ni kama lita ngapi ya maji unakunywa kwa siku?
Kwa siku unaweza kusema lita 3, lita 2 na inaweza kunywa.
Sasa maji ya mtaani ni maji ya chumvi, inakuwaje sasa pale?
Ni maji ambayo kwamba maji ya chumvi, lakini kwa kutokana na mazingira yetu tulivyo sisi hatuchagui maji ya kunywa. Yote tunakunywa.
Tumeona kuna chata nyingi nyingi zimeweza kuwekwa hapa ukutani na mara nyingi ni kwamba huwa zinawekwa kwamba mtu anaweka alama yake kwamba ajue mimi nilishakuwepo hapa. Kila mtu anaweka mimi nilishakuwepo hapa. Huu utamaduni na uzungumziaje kwako?
Hii inasemekana kama ni sio, inasemekana jinsi tulivyo. Tuna imani ya kibaharia. Yaani baharia yote akifika sehemu lama andike nembo kwa maana ishiria, yani alipita. Kwa mfano kama mimi hapa naandika hapo Sulekato nimepita, nimeweza kukaa muda gani muda gani na napita. Kitu kama hicho. Labda naweza kusema labda nikienda labda South Africa kuna siku nitachora na mimi nani yangu hii kitu kama hicho. Au labda nimekwenda labda nchi fulani labda nimeandika, yani ubaharia asili yake ni kuandika kitu fulani kama ishara kama ulipita, kitu kama hicho.
Okay, sawa. Katika maisha ya binadamu swala la kuumwa na kufa ni jambo la kawaida. Sasa ikitokea mtu amefariki katika maeneo haya, kwanza tunachukua utaratibu gani?
Tunashirikiana kwanza kwenda kutoa taarifa kituoni, alafu defender zinakuja, tunachukua mwili, tunaupakia, tunaupeleka moja kwa moja kwenye defender, unapelekwa mortuary, tunatoa donation za kusema labda kama mwili ukitaka kutoka, lakini mara nyingi sana wanazika site tu.
Site tu.
Wanazika site, wanachukua site maiti wanazika. Ukiwa utaratibu labda kama yule jamaa yetu labda akiwa na namba za simu na ndugu zake, tunapigia ndugu zake simu, mwili unakuja unachukuliwa, unaenda kuzikwa huko nyumbani.
Na wakati sita wanazika wanawashirikisha na nyie mkahudhuria katika mazishi ya ndugu yenu?
Utaratibu huo bado hujatokea sasa hivi.
Ndio.
Haujatokea kwa sababu kama utaratibu huo kama ungekuwepo ingekuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu kama wakiamua kutushirikisha, hata kama ndugu zao wakija tu waweze kuwachukua wale jamaa zao tuwapeleke kwenye kaburi la ndugu yao, inapendeza zaidi, lakini hawajatushirikisha kitu, hakipo kitu kama hicho.
Bado mpaka sasa hivi.
Hakija kuwepo bado sasa hivi mpaka sasa hivi, lakini tunaomba zaidi iwe kitu kama hicho kiwepo zaidi.
Na iwe familia zaidi.
Iwe kifamilia zaidi, kwa sababu wana sita inapokuchukua wewe jamaa rafiki yake yule jamaa, inabidi ndugu zake wakija unachukua na unawapeleka, bwana, hii kwenye kaburi la ndugu yenu ili hapa, inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu wanaweza kukumbuka siku wakaja kutambulia kitu kama hicho.
Okay, sawa. Unatuambia tunaweka maboksi hapa na baadhi ya vitu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kulala. Tukiamka tunaviweka wapi sasa, maana hatuvioni hapa?
Sehemu tunapovihifadhi kama humo sehemu mnapoona humo sehemu ya polio. Vitu ambavyo kwamba haviwezi kupotea, na kila mmoja ana sehemu yake anayojua. Humo ndani ya poli yenyewe anasema hamwezi kufahamu, lakini kila mmoja ana sehemu yake, na kila ikifika saa 12 utashangaa kila mtu anakwenda kuchukua sehemu vitu vyake na anapumzika sehemu yake. Namna mtu anaweza kulala mtu sehemu ya mwenzake, unaiona hii yote, hii sehemu yote, kila mtu ana sehemu yake hapa. Mimi na sehemu yangu hapa, yule ana sehemu yake pale. Kama unakuja hapo umekuta tunatoka kuamka sasa hivi. Na ndio muda ambao kwamba tunaamka, na wengine wanaamka mpaka saa 6, saa 7, ambao kwamba shughuli zake mtu anapoenda kufanya.
No. Na muda wa kulala hapa ni saa ngapi?
Muda wote kuanzia saa 12, kwa sababu ukija muda kuanzia saa, ukimwona mtu kaja mapema jua labda kuanzia saa 10 juu anaumwa. Lakini mara nyingi sana muda kuanzia saa 1 mtu ndo anakuja kupumzika.
Okay, sawa. Sasa mwanzo tulisema kama ikitokea mtu ameumwa tunampeleka hospitali kama rafiki, lakini kuna zile homa ambazo hazitakiwi kupelekwa hospitali. Mnafanyaje kwa ajili ya kuweza kumhudumia zile homa ndogo ndogo ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida?
Homa ndogo ndogo tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Kama hapa mtu anakwenda kumnunulia mtu Panadol, anakwenda kumchukulia labda kama chakula kinapikwa hapa anapewa.
Kitu kama hicho, yani anasaidiwa zile homa ndogo ndogo, yani za hapa kwa za, lakini akizidiwa zaidi ndio tunampeleka hospitali. Lakini zile homa ndogo ndogo zile tunasaidia na wenyewe kwa wenyewe hapa hapa. Mtu anasaidiwa maji ya kuoga, anachukuliwa maji anawekewa, anaogeshwa, hivyo vitu kama yani vitu vidogo vidogo kama hivyo, lakini ikimzidia zaidi tunamchukua anapeleka hospitali.
Okay, kati ya nyinyi ambao mmeshawahi kuja, kuna mwanafamilia yoyote ambaye alishawahi kuja akasema bwana, mimi namtaka ndugu yangu niondoke naye nyumbani?
Kwa hiyo wanatokezea mara kwa mara, lakini kwa kipindi hiki miaka 8 9 haija kutokea.
Haijatokea. Ni kusema kwamba watu bado hawajathamini uwepo wa ndugu zao, au unadhani kuna nini hapo sasa?
Sio uwepo wa ndugu zao, kwa sababu nao asilimia kubwa kama nilivyokuambia, asilimia kubwa ni wanaume, alafu wanaume ni watafutaji sehemu yote.
Yes.
Na mwanamume hachagui sehemu ya kutafuta.
Wanahaswa.
Anatafuta sehemu aina yote ili mradi apate riziki yake, sio kumfanyia mtu kitu kibaya ili akapata riziki yake.
Yes. Yes.
Ili mtu apate maisha yake mazuri zaidi, atafute kwa njia ya jasho lake. Na ndio sisi tunavyotafuta kwanza, itabidi mtoto wa kiume inakuwa ni ngumu sana kujaliwa nyumbani kama mtoto wa kiume kaenda wapi. Angekuwa mtoto wa kike sawa.
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu ni mtoto wa kiume anajua kaenda kutafuta siku yote atarudi. Ni ndicho hiko kitu kinachofanyisha ndugu za watu wanashindwa sana kuwathamini ndugu zao, kwa sababu ni watoto wa kiume, wanajua atapoenda atarudi siku yote, kitu kama hicho.
Sawa. Na katika njia hiyo ambayo tunaiona pale mbele ambayo imekatisha kuelekea Kariakoo, labda hamna ukorofi wowote ambao ulishawahi kutokea, labda kukawa na kibaka, pengine hajatokea maeneo haya mkamkuta labda anafanya kitu cha kiharifu kwa watu wengine?
Wapo wengi wanakuja kufanya uhalifu, lakini tunakamata tunapeleka kwenye mikono ya sheria.
Yeah. Na mnawapeleka site?
Tunapeleka kituoni. Tukiwakamata tunapeleka kituoni pale hapo kituo cha Ilala, wanachukuliwa hatua. Kwa sababu tunamkamata na yule ni mtu anomfanyia tukio, tunapeleka moja kwa moja.
Okay, sawa sawa. Tupo katika utamaduni wa kusali, watu wengi wanasali, wengine wanaswali. Vipi katika hapa mnapoishi, kuna watu hapo katika imani tofauti, labda huwa wanakwenda makanisani au msikitini?
Imani hiyo inakuwa ni ndogo sana kwa maskani zetu sisi, kwa sababu sisi maskani zetu tunachukulia sana usela, uhuni ndio maisha yetu, ndivyo tulivyojichagulia wenyewe maisha kama haya.
Ndio. Yes. Okay.
Kwa sababu naamini mtu wote maisha kama haya utaona kama hawezi, lakini akija akikaa siku mbili tatu, mbona anaweza kushinda hata wewe unavyofikiria.
Yeah.
Kwa sababu akiwa ni mtoto wa kiume na akiwa anatafuta, basi utasema hamna pale, pale bwana mimi pale siwezi.
Yes, yes.
Lakini akija maisha kama haya, akiona riziki yake anatafuta na anapumzika, basi anaweza kuishi mtu aina yote.
Na ikitokea sasa kwenye ishu za mfungo, mpo na nyinyi katika mfungo katika maeneo haya?
Mfungo unakuwepo kwa sababu na wengi 90% wanafunga, lakini baadaye wanakwenda kufutari juu.
Okay. Tunaambiwa kwamba katika kipindi hiki cha mfungo sehemu nyingi sana zinaandaliwa kwa ajili ya kuweza kupata futari ikiwepo misikitini, lakini baadhi ya maeneo ya Wahindi kule wanaandaa kwa ajili ya kuweza kupata futari, na tunaambiwa ni moja kati ya maeneo ambao watu wanaishi maeneo haya huwa wanakwenda kwa ajili ya kupata pale kama ni sehemu yao ya chakula. Ni sahihi hilo?
Hilo sahihi, sahihi kabisa. Lakini sasa unakuta sehemu nyingi wanazofutarisha wanakuwa na ubaguzi kidogo.
Mm. Yes.
Ubaguzi wao unakuta wanapomaliza kufutari wao ndio wanafuatia watu machokola machokola, wanachukua na kati wengine wanafunga kama kawaida, lakini wanachukuliwa ni machokola, basi hawana funga iliyopitishwa.
Mm. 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 Mm.
Lakini wao wanajiona wao ndio wenye funga iliyopitishwa, lakini wao watu walo wachafu wachafu wanachukulia nyinyi watu wa mwisho. Wakishamaliza wao kufutari, watu wenye kuvaa kanzu, wenye kuvaa nini, yani wana kitu kama ubaguzi fulani hivi. Yani mtu mwenye kuvaa kanzu na mtu ambaye kama mchafu mchafu anaona kufutari na wewe ana kitu hiko hakiwezekani.
Naona kama hakiwezekani.
Na kati kitu kama hicho Kiislamu hata kidini inakuwa haipendezi, lakini wana ubaguzi fulani vitu kama hivi. Lakini tunafutari nao baada wakishamaliza wao na sisi tunafutari, basi tunachukulia ni kama mazingira walotuzoesha. Lakini ingetakiwa mtu mchafu kama mimi au kama nikibadilika kama mimi, ukifutari na mtu basi unafutari tu, kwa sababu hii ni imani.
Ni imani, yes.
Na kitu kama hicho.
Okay. Hii ni imani. Sasa nyie mna imani gani sasa hapa? Maana mpo katika imani za kusali au kuswali. Nyie imani zenu hapa ni imani zipi?
Imani ipo ndani ya moyo bwana.
Mm.
Imani kiukweli, imani iko ndani ya moyo.
Mm.
Imani mtu anaweza kama amefunga, lakini 90% kwa sisi wauni tunachukulia Nifunge nini? Kwa sababu ukiangalia maisha yetu wenyewe, maisha yetu ni magumu kama hivi tunavyoishi, kama tunavyotafuta fedha kiugumu kinini, utachukua ufunge nini?
Ndio.
Lakini mwenye imani kama mimi hapa mmoja hapo, mimi nafunga kwa sababu nachukulia imani yangu ndivyo inavyonituma.
Sawa.
Ikifika muda fulani nakwenda kufutari, najua imani yangu mimi ndivyo inavyonituma. Hata kama nisipofutari pale ninapotengwa, maana kujidhalilisha sana mimi nakuwa spend. Na naweza ile senti yangu nilikuwa nayo nakwenda kununua futari na naishi ninavyoweza kujua mimi.
Okay. Sawa sawa. Na katika zile sikukuu za Idi labda mnapata mwaliko katika maeneo haya kwa sehemu mbalimbali au hawawapi kabisa mwaliko?
Mwaliko na kwa si kweli, mwaliko mgumu sana kualikwa watu kama sisi. Ila vinatokea vizawadi tu kama vyakula vina mtu atokezee labda apike labda kinani chake vifuko vitatu vinne aje atupe labda kama bana, shikeni hiki kimoja, shikeni viwili, hivyo vitu kama hivyo. Lakini mwaliko kitu kama hicho. Okay.
Sawa sawa. Na tumeona watu ambao wanapita katika mazingira magumu, walio wengi kimbilio lao kubwa huwa ni kutembeza bakuli kwa ajili ya kuombaomba ili wapate chochote. Nyinyi hamfanyi hivyo na mnaamua kuzunguka na mifuko kwa ajili ya kutafuta chupa. Kwa nini hamfanyi hivyo kuombaomba kama wanaofanya watu wengine?
Sisi kwa sababu asilimia kubwa ni wazima.
Ndio.
Mungu ametujalia ni wazima.
Ndio.
Na tuna miili yetu vizuri tu. Na tunapenda sana kujituma kwa sababu tunachukulia hii ni kama ujasiriamali. Na tunapotafuta sisi tunaingizia taifa vile vile, japokuwa watu wanatuchukulia sisi ni wauni, lakini uuni wa mtu ni kutokana na kile kitu anachokifanya. Lakini asilimia kubwa utafutaji wetu wa riziki tunapotafuta ndicho tunachokipata, ndicho tunachoshukuru sisi.
Sawa sawa. Okay, shukrani. Katika maeneo haya nimeona tukiendelea kuishi, lakini sijaona katika sehemu ambapo pengine tutakuwa labda pa kuhifadhi nguo au nini. Ni kwamba hamna sehemu ya kuhifadhi nguo au nguo tulizokuwa nazo ndio hizo hizo tunazozitumia.
Nguo zikichafuka sana na kwa kitu kama hicho, au suruali unakuta shilingi 2000 ichafuke mpaka ila kitu kama hicho unakuta ikichafuka unatoa 2000 3000 na unavaa na kwa mpya kabisa, kitu kama hicho.
Kwa hiyo naona mara nyingi nguo zinavaliwa kwa namna hiyo ambayo unasema. Kwa hiyo nyinyi mnazivaa kwa muda gani sasa mpaka uje uifue?
Nguo unaweza ukaivaa inafika hata miezi miwili mitatu.
Mitatu.
Miezi miwili mitatu. Ikifika miezi mitatu unatupa, unanunua nyingine unavaa, inakuwa tayari inakuwa ishalipa wenyewe wanasema.
Sasa kwa joto hili la Dar es Salaam miezi mitatu kweli nguo inakuwa haijafanyiwa chochote?
Sio kwa joto la Dar es Salaam, kwa utafutaji wetu ndivyo inavyostahili, kwa utafutaji wetu ndivyo inavyostahili, sio kwa joto la Dar es Salaam. Unavumilia kwa kutokana na jinsi unavyotafuta. Ikitimia miezi hiyo unatupa, unanunua nyingine unavaa. Hivyo ndivyo tunavyoishi sisi.
Kwa hiyo nashindwa kuamini ni miezi miwili nguo inakuwa haijafuliwa.
Yaani ukivua unatupa. Ukitaka kufua unatupa, unachukua nyingine kwa sababu nguo ni bei rahisi sana. Ambapo kwamba ikichafuka sana unanunua nyingine unavaa. Hivyo ndivyo tulivyo sisi. Eti sisi nguo eti uchukue kwa sababu ilo beseni utanunua shilingi ngapi, ndoo utanunua shilingi ngapi, ukae ufue kitu kama hicho. Ikishachafuka sana unatupa, unanunua nyingine. Ndivyo hivyo ndo maisha yetu tunavyoishi sisi.
Okay, sawa. Kama ni hivyo ni sawa, maana ukipiga mahesabu kwa miezi miwili nguo na hapo Karume zinauzwa 1000, nguo mpaka za 500 zinapatikana. So ukiangalia sabuni yenyewe 500, bado maji, bado beseni. Mwisho wa siku unaona tu bora ununue nguo nyingine kuliko kufanya hivyo. Sasa na hili joto sasa inatokea labda mvua imekupiga alafu na umetoka kununua nguo siku hiyo hiyo. Inakuwaje sasa hapo? Utakwenda kubadilisha nyingine au unaendelea?
Kwa hapo unachukua zile unaweka kwenye sehemu ya jua, alafu unavaa zile mpya. Alafu unaendelea tena kutafuta vile vile ili zitapochafuka tena vile unafanya vile vile unatupa. Kwa sababu ukisema eti uziweke sehemu moja zinaweza zikajaa hata viroba vitatu ikawa uchafu.
Yes.
Yaani ukizundika nguo nyingi sana zinakuwa uchafu pasipo na kufua na kuwa uchafu. Itabidi ukimaliza kuzivaa unatupa, unachukua nyingine unavaa kama kawaida.
Okay, unatuambia hapa huwa mnapika muda mwingine mpaka pilau.
Sahihi.
Na sijaona kama pana genge hapa jirani. Mnafanyaje kwa ajili ya kuweza kupata hivyo viungo na vitu mbalimbali vya kuweza kupika?
Tunatumia makopo ya nido yale.
Makopo ya nido.
Yale makopo ya nido makubwa yale ya lita 3 yale. Tunakata juu, tunapika kama kawaida na Na makopo nayo kwa sababu ni mazuri, yanakuwa kwa kupikia yanakuwa ni mepesi sana kupata moto, basi tunapikia kwa dakika chache sana nakuwa tunapika.
Na kwa kipindi hiki ambacho mafuta yamepanda bei sana, sasa bado mnapika au mna utaratibu wa kula kwa mama ntilie?
Tunapika, tumejikusanya wenyewe, tumejiambia ni sikukuu hii ndo tupike, lakini sio eti kila siku tunapika kwa sababu yani sikukuu tunapika na zile siku za kawaida, lakini siku za Ramadhani kwa sababu hatuwezi kuchukua miogo, si viazi, si maharage tukapika. Yani siku za kawaida ndo tunapika donation ndo tunapika, lakini kipindi cha sikukuu kwa sababu tunapika pilau, pilau ni pilau tu. Ni kitu ambacho kwamba kuna wataalamu wa kupika, kuna watu kama hivi ndio
Kupika, yes. Kama wewe kutoka Zanzibar kule bwana, biriani na mavitu kama hayo ni sana.
mimi biriani sahihi. Biriani mimi nakupikia yani kwa yani utapenda sahihi kabisa. Safi sana.
Ndio.
Yaani nakupikia kwa yani naweza kusema hata mtu wa hotelini mwenyewe anapika atasubiri, naam.
Atasubiri sana.
Naam, kwa sababu yani biriani langu sio la kutoka mafuta lile. Lile
Lenyewe la kuchambuka.
la kukausha, naam, sasa.
Yes.
Sasa utakuta maisha yetu sisi hapa tunaishi ni maisha magumu, lakini kwa kufikiria kwa muono wa mtu, lakini ni maisha kwamba ni ya kawaida sana.
Sababu usharidhika nayo.
Naam, kwa sababu hamna kitu kinachotakiwa kama kuridhika.
Kuridhika, yes.
Unajua usiporidhika ndio utaiba cha mtu. Usiporidhika, unajua tamaa nyingi inakuja kwa kutokuridhika. Ridhika na kile kitu ulichokuwa kwanza kuwa nacho.
Yes.
Alafu kingine kinakuja. Lakini kipindi cha mwanzo hata sisi wenyewe hapa wauni kwa wauni tulikuwa tunachanjana visu, tunapasuana kwa sababu tulikuwa tunapasuana kwa sababu gani? Tunapasuana kwa sababu mazingira yetu. Huyu anakuambia tukaibe, mkenda mkifanya tukio si wakirudi hapa wanapiga kelele. Eh bwana, nyamazeni basi, mmetoka kufanya matokeo huko. Nyamazeni. Wanapasuana wenyewe kwa wenyewe tena. Matokeo yake sisi sehemu tena imekuwa hatarishi, tunataka tufukuzwe wote tunataka tufukuzwe.
Hatarishi.
Matokeo yake tukajiunga watu wa staarabu, tukawafukuza wale watu wabaya. Ikabidi watu wabaya tu baada ya kuwafukuzwa. Sasa hivi sehemu hii ina amani safi.
Safi sana. Sasa hao ambao mmewafukuza watu wabaya, kwa taarifa tu wamekwenda wapi sasa?
Wao wamehamia Uswahilini huko kama huko Tegeta Tegeta huko Bagamoyo Bagamoyo, yani wamekimbilia sehemu sehemu Chanika Chanika huko, ambao kwamba wenyewe yani wenyewe kwa wao ni salama.
Ambao kwao ni salama.
Na sasa hivi isitoshe maisha yamebadilika. Sasa hivi wanawake zao nasikia naona maisha yao, yani maisha nayo yanakwenda kubadilika, kitu kama hicho.
Okay, sawa sawa. Na kama inatokea sasa watu wanataka kuja kuwachukua hapa, labda mkafanye kazi fulani, mpo tayari kwa ajili ya kuweza kufanya kazi?
Tuko tayari, lakini kwa malengo maalum, kwa sababu hii sehemu yetu sisi ni sehemu ambayo kwamba tunaweza tukasema ni bora zaidi kushinda hata sehemu hizo tunazotoka kwenda, na amani zaidi kushinda hata hizo tunazotoka kwenda, kwa sababu hii sehemu yetu hii ambayo kwamba hakuna hatarishi kubwa kushinda huko tunapokwenda.
Yes. Ina amani.
Tunataka tupangiwe, na kati si maisha yetu hapa, upangiwaji wetu sisi ni mzuri zaidi.
Na hapo juu kama ambavyo nimesema mwanzo, panajengwa hilo daraja. Sasa panapojengwa hilo daraja, hamjafikiria labda katika lile daraja ambalo linajengwa kuweza kufanya kazi kidogo kidogo pale?
Hakuna kitu kama hicho. Yaani sisi pale darajani pale tunafika labda tunatoa dewaka tu, tunasaidia kidogo dewaka zao, tunapewa na tenda labda mara moja, yani miezi mitatu mara moja tunaweza tukaambiwa tupangilie hivi kitu kama hicho, lakini sio eti kwa kila siku tupewe dewaka hapa. Sisi tunaweza tukaambiwa bwana, kile kifusi pale kinatakiwa kije huku, ule mchanga unatakiwa uje huku, tukapewa tenda kama hiyo, basi tukafanya kitenda kama hicho, lakini bila kumharibia mtu.
Bila kumharibia mtu, na maisha yakaenda sawa kabisa.
Maisha yakaenda safi kabisa bila kumharibia mtu.